Уважаемый господин.
Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, mazungumzo yetu yamefanyika katika hali ya kujenga yenye kuheshimiana. Tumekuwa na mazungumzo ya kina kabisa, yalikuwa ya manufaa. Ningependa kumshukuru tena mwenzangu kwa pendekezo la kusafiri hadi Alaska. Ni jambo lenye maana kwamba tumekutana hapa kwa sababu nchi zetu, ingawa zimetenganishwa kwa bahari, ni majirani wa karibu. Hivyo basi, niliposhuka kwenye ndege nikasema, habari za mchana jirani mpendwa. Ni vizuri kukuona ukiwa na afya njema na bado ukiwa hai. Nafikiri hilo ni jambo la kijirani. Nafikiri hayo ni maneno mazuri tunayoweza kuzungumza. Tumetenganishwa na mfereji wa Bering tu, ingawa kuna visiwa viwili pekee kati ya kisiwa cha Urusi na kisiwa cha Marekani. Viko umbali wa kilomita 4 tu. Sisi ni majirani wa karibu, na hilo ni jambo la kweli. Ni muhimu pia kwamba Alaska inahusiana na urithi wetu wa pamoja, historia ya pamoja kati ya Urusi na Marekani, na matukio mengine chanya yanahusiana na eneo hilo. Bado kuna urithi mkubwa wa kitamaduni kutoka Urusi ya Marekani. Kwa mfano, makanisa ya Orthodox na majina ya kijiografia zaidi ya 700 yenye asili ya Kirusi. Wakati wa vita vya pili vya dunia ilikuwa hapa Alaska ambako kulitokea daraja maarufu la anga kwa ajili ya kusambaza ndege za kivita na vifaa vingine chini ya mpango wa Lend-Lease. Ilikuwa njia hatari na yenye hadaa juu ya janga kubwa la barafu. Hata hivyo, marubani wa nchi zote mbili walifanya kila kitu kuleta ushindi karibu. Walihatarisha maisha yao na walitoa kila kitu kwa ajili ya ushindi wa pamoja. Nilikuwa hivi karibuni katika jiji la Magadan, Urusi, na kulikuwa na kumbukumbu pale iliyowekwa kwa heshima ya marubani wa Urusi na Marekani, na kuna bendera mbili, bendera ya Marekani na bendera ya Urusi. Najua hapa pia kuna kumbukumbu kama hiyo. Kuna kaburi la kijeshi kilomita chache kutoka hapa. Wapiganaji wa Kisovieti walizikwa pale, walikufa wakati wa jukumu hilo hatari. Tunawashukuru wananchi na serikali ya Marekani kwa kuhifadhi kwa makini kumbukumbu yao. Nafikiri hilo ni jambo lenye heshima na tukufu. Daima tutakumbuka mifano mingine ya kihistoria ambapo nchi zetu zilishinda maadui wa pamoja kwa roho ya udugu wa vita na mshikamano uliosaidiana. Nina uhakika kwamba urithi huo utatusaidia kujenga upya na kukuza uhusiano wa manufaa kwa pande zote na wenye usawa katika hatua hii mpya, hata chini ya mazingira magumu. Inajulikana kwamba hakuja kuwa na mikutano ya kilele kati ya Urusi na Marekani kwa miaka 4, na hiyo ni muda mrefu. Wakati huu ulikuwa mgumu sana kwa uhusiano wa pande mbili, na tuseme ukweli, ulishuka hadi kiwango cha chini zaidi tangu vita baridi. Nafikiri hilo halinufaishi nchi zetu wala dunia nzima. Tulilazimika kurekebisha hali hii ili kuondoka kwenye mzozo wa kuingia katika mazungumzo. Na katika hili, mkutano wa ana kwa ana kati yangu nikiwa kama mkuu wa nchi bila shaka umechelewa kutokana na kazi na kuweka uangalifu wa kina, na kazi hiyo imefanyika kwa ujumla. Mimi na Rais Trump tuna mawasiliano ya moja kwa moja mazuri. Tumeelekezana mara nyingi, tumezungumza kwa uwazi kwa njia ya simu, na mjumbe maalum wa rais Bwana Witkoff amefika Urusi mara kadhaa. Washauri wetu na mawaziri wa mambo ya nje walibaki kwenye mawasiliano muda wote. Na mnajua vizuri kwamba moja ya masuala ya msingi ni hali iliyohusu Ukraine. Tunaona juhudi za serikali na Rais Trump binafsi kusaidia kusuluhisha mzozo wa Ukraine na jitihada zake za kuelewa mizizi ya jambo hili la thamani. Kama nilivyosema, hali nchini Ukraine inahusiana na vitisho vya msingi kwa usalama wetu. Zaidi ya hayo, tumekuwa tukizingatia taifa la Ukraine na nimesema mara nyingi kuwa taifa la kindugu, ingawa inaweza kuonekana ajabu chini ya hali hizi. Tuna mizizi ile ile na kila kitu kinachoendelea ni janga kwetu na jeraha baya. Kwa hiyo nchi yetu ina nia ya dhati ya kumaliza. Wakati huo huo, tuna uhakika kwamba ili kufanya suluhu iwe ya kudumu, tunapaswa kuondoa chanzo cha msingi cha mzozo huo, na tumekisema mara nyingi, kuzingatia hofu zote halali za Urusi na kurejesha usawa wa haki wa usalama barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Na nakubaliana na Rais Trump kama alivyosema leo kwamba bila shaka usalama wa Ukraine pia unapaswa kuhakikishwa. Bila shaka tuko tayari kufanya kazi juu ya hilo. Natumaini kwamba makubaliano tuliyofikia pamoja yatatusaidia kukaribia lengo hilo na kufungua njia kuelekea amani nchini Ukraine. Tunatarajia Kiev na Umoja wa Ulaya watapokea kwa mtazamo chanya na hawataweka vizuizi au kufanya uchokozi kuharibu maendeleo yanayojitokeza. Wakati utawala mpya ulipoingia madarakani, biashara ya pande mbili ilianza kukua. Hii bado ni ishara kubwa, bado tuna ongezeko la asilimia 20. Kama nilivyosema, tuna nyanja nyingi za kazi ya pamoja. Ni wazi kwamba uwekezaji na ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na Urusi una uwezo mkubwa Urusi na Marekani zinaweza kujinufaisha sana katika biashara, teknolojia ya kidijitali, teknolojia ya hali ya juu na uchunguzi wa anga. Tunaona ushirikiano katika Arctic pia unawezekana katika muktadha wa kimataifa, mfano kati ya mashariki ya mbali na Urusi na pwani ya magharibi ya Marekani. Kwa jumla ni muhimu kwa nchi zetu kufungua ukurasa mpya, kurudi kwenye ushirikiano. Ni ishara kubwa kwamba si mbali sana kutoka hapa, kwenye mpaka kati ya Urusi na Marekani kuna mstari wa tarehe za kimataifa. Nafikiri unaweza kufika kutoka kisiwa kimoja kwenda kingine, kutoka leo ukaingia kesho, na natumaini tutafanikiwa katika hilo pia kisiasa. Ningependa kumshukuru Rais Trump kwa kazi yetu ya pamoja, kwa mtazamo wa dhati na wa kuaminiana katika mazungumzo yetu. Ni muhimu kwamba pande zote mbili zimeelekeza kwenye matokeo, na tunaona kwamba rais wa Marekani ana wazo la wazi kabisa la kila anachotaka kufanikisha. Anajali kwa dhati ustawi wa taifa lake. Hata hivyo, naelewa kwamba Urusi ina maslahi yake ya kitaifa. Natarajia kwamba makubaliano ya leo yatakuwa mwanzo si tu kwa suluhu ya suala la Ukraine, bali pia kusaidia kurudisha uhusiano wa kibiashara na wa kimatendo kati ya Urusi na Marekani. Na mwisho, ningependa kuongeza jambo moja zaidi. Ningependa kuwakumbusha kwamba mwaka 2022, wakati wa mawasiliano ya mwisho na utawala uliopita, nilijaribu kumshawishi mwenzangu wa Marekani kwamba hali haipaswi kufikishwa kwenye kiwango cha kutokuweza kurudi nyuma inapokuja kwenye vita. Na nilisema moja kwa moja wakati huo kwamba itakuwa kosa kubwa. Leo Rais Trump amesema kwamba kama angekuwa rais wakati huo kusingekuwa na vita. Nina uhakika kabisa kwamba ingekuwa hivyo kweli. Naweza kuthibitisha hilo. Nafikiri kwamba kwa ujumla mimi na Rais Trump tumetengeneza mawasiliano mazuri ya kibiashara na yenye kuaminiana, na nina kila sababu ya kuamini kwamba tukitembea kwenye njia hii tunaweza na kadiri inavyowezekana mapema kumaliza mzozo wa Ukraine. Asanteni. Asanteni. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hiyo ilikuwa ya maana sana, na nitasema kwamba naamini tumekuwa na kikao chenye matokeo makubwa. Kulikuwa na mambo mengi, mengi tuliyokubaliana. Mengi kati ya hayo ningesema machache kubwa tujafikia bado, lakini tumepiga hatua. Hivyo basi hakuna makubaliano hadi makubaliano yapatikane. Nitawasiliana na NATO muda si mrefu. Nitawasiliana na watu mbalimbali. Ninaona ni muhimu, na bila shaka nitawasiliana na Rais Zelensky kumweleza kuhusu kikao cha leo. Hatimaye ni juu yao, watalazimika kukubaliana na kile ambacho Marco na Steve na baadhi ya watu wakubwa kutoka serikali yangu wamekuja hapa. Scott na John Ratcliffe. Asante sana. Lakini tuna baadhi ya viongozi wetu wakubwa sana hapa, wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Pia tuna wawakilishi wakubwa wa biashara kutoka Urusi hapa, na nafikiri mnajua kila mtu anataka kushirikiana nasi. Tumekuwa nchi yenye mvuto mkubwa zaidi duniani kote katika kipindi kifupi sana, na tunatazama hilo, tunatazamia kushirikiana. Tutajaribu kumaliza jambo hili. Tumepiga hatua kubwa sana leo. Tumepiga hatua kubwa sana leo. Daima nimekuwa na uhusiano mzuri na Rais Putin na Vladimir. Tumekuwa na mikutano mingi migumu, mikutano mizuri. Tulivurugwa na kashfa ya Russia, Russia, Russia. Hiyo ilifanya iwe vigumu kidogo kushughulika, lakini yeye alielewa. Nafikiri labda ameona mambo kama hayo katika maisha yake ya kazi. Ameona kila kitu, lakini tulilazimika kuvumilia kashfa ya Russia, Russia, Russia. Alijua ilikuwa kashfa na mimi nilijua ilikuwa kashfa, lakini kilichofanywa kilikuwa cha jinai. Lakini kilifanya iwe vigumu zaidi kwetu kushirikiana kama nchi kwa upande wa biashara na mambo yote ambayo tungependa kushughulikia. Lakini tutakuwa na nafasi nzuri wakati hili litakapomalizika. Kwa haraka tu nitaanza kupiga simu chache na kuambia kilichotokea, lakini tumekuwa na kikao chenye tija sana na makubaliano mengi yamefikiwa. Kuna machache tu, baadhi sio makubwa, moja pengine ndiyo kubwa zaidi, lakini tuna nafasi nzuri ya kufanikisha. Hatukufikia leo, lakini tuna nafasi nzuri ya kufikia hapo baadaye. Ningependa kumshukuru Rais Putin na timu yake yote ambao wamekuwa wakifahamika mara nyingi zaidi, na waona sura zao kwenye magazeti muda wote. Nyinyi ni maarufu karibu sawa na bosi, lakini haswa huyu hapa karibu. Lakini tumekuwa na mikutano mizuri miaka iliyopita, sivyo? Mikutano yenye tija, na tunatarajia hivyo siku zijazo. Lakini hebu tufanye huu kuwa mkutano wenye matokeo makubwa zaidi sasa. Tutasitisha kweli vifo vya watu 5,000, 6, 7 kwa wiki. Na Rais Putin anataka kuona hivyo kama mimi.
Kwa hiyo tena, Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru sana na tutazungumza nawe tena hivi karibuni na labda kukuona tena hivi karibuni. Asante sana, Vladimir. Na mara nyingine tena Moscow. Oh, hilo ni jambo la kuvutia. Nitapata upinzani kidogo kwa hilo, lakini naweza kuona ikiwezekana. Asante sana Vladimir, na asante nyote. Asanteni. Asante.